Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV2, nakwenda katika sehemu yangu ya pili ya nasaha. Lakini kumbuka katika sehemu ya kwanza nimekukumbusha ndugu yangu Muislamu kuhusu wajibu wa kwenda kuhiji. Tumia afya yako aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia uwezo wako aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia nafasi yako aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msimu wa hija, umefika kwenda kutekeleza nguzo ya tano. Muitikie Allah aliyekupa uhai, muitikie Allah aliyekupa afya, muitikie Allah aliyekupa umri, muitikie Allah aliyekupa mali, muitikie Allah aliyekuweka katika nchi ambayo una amani na utulivu. Nenda katekeleze wajibu ili umalizane na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilikukumbusha kipindi changu cha kwanza mara ya mwisho nikasema, man amila, Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, man amila saliha fali nafsihi waman asaa fa alaiha, anayefanya mema wakati akiwa hai, ana pumzi yake, ana afya yake, ana uwezo wake, kwa matashi yake, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fali nafsihi, huyu anaifanyia nafsi yake. Waman asaa, na atakayefanya makosa akakosea kufanya mambo mema wakati Allah amempa neema zote hizi, huyu atakuwa ameidhuru nafsi yake. Allah akaeleza mapema, wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mola wako hana sifa ya kudhulumu waja wake. Chochote kidogo ulichokifanya kwa Mwenyezi Mungu, Allah atakulipa kama kilivyo. Ulifanya jema, Allah atakulipa jema lako bila kukupunguzia. Ulifanya baya, Allah atakulipa ubaya wako kwa sababu ulifanya ubaya wewe. Nikukumbushe methali moja inayosema, ili niingie sehemu nyingine hii. Kuna methali moja inasema, ukifuata barabara mtu anasema hao mashehe nao bana, hija watu wako bize, wako bize, bize. Oh, mambo huu ndio msimu bana, tuko bize, kazi, ofisi. Basi bana, potelea mbali, litakalokuwa liwe. Sasa kuna methali inasema, ukisema potelea mbali, lakini ukafata barabara iliyoandikwa potelea mbali, utafika katika mji unaoitwa laiti ningelijua. Wenyeji wa pale wanaitwa, kabila la kwanza pale linaloishi katika ule mji unaoitwa laiti ningelijua, umeyataka mwenyewe kabila hilo. Kabila la pili, shauri yako. Kabila la tatu, si ulijifanya we ni jeuri, husikii, unaingia katika mji huo, shauri yako. Na kuna makabila matatu hapo. Ndugu zangu ambao mnakwenda kufanya haji, katika moja ya makosa ambayo tunakuwa tunayafanya tunapokwenda haji, wengi tunakwenda hija bila kusoma ibada ya haji, angalau kumtafuta mmoja katika mashekhe. Panga saa yako, panga muda wako, na yeye apange muda wake, hata kwa malipo. Ile ni elimu, sio ukasema mashekhe mnauza elimu bana, mnauza elimu, lakini mwanao anasoma international school, mwanao anasoma katika shule zenye ada kubwa. Husemi kule wanauza, lakini utakapoambiwa kwamba hata shekhe mpangie time na uweze kumlipa allowance yake kwa time utakayokuwa umempotezea, shekhe anauza nini? Hapana, Waislamu wenzangu, badilikeni, badilikeni, mjitambue. Ikiwa unapoteza mali yako kwa ajili ya kumsikiliza shekhe ambaye anakufundisha Allah amesema nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini, anakuelekeza lengo la kuumbwa kwako, ujue hapo ndio pahala pako na ndio pahala sahihi, pahala ambapo mali yako unaiweka pahala sahihi. Sikulazimishi, sawa. Anaweza kaja shekhe ukampiga bure bure tu hivi hivi, sawa, fatha, amin, mkaomba dua, akaondoka, lakini sio sahihi, sio sahihi. Mahujaji wanakwenda haji, kuna wengine hata kutawadha hajui, kuna mwingine hata ile tahara hajui, anakwenda haji. Na kuna mwingine yuko busy na biashara kiasi ambacho hata Uislamu haujui. Hili ni kosa ndugu zangu katika imani. Akina mama wanakwenda haji lakini hawajayajua yeye ni mwanamke anakwenda haji, mambo gani ambayo yanaweza yakamharibia hija yake. Akina baba wanakwenda haji lakini hayajui mambo. Na mashaallah tunaona mashekhe hapa juzi juzi, wiki mbili zilizopita, zimewekwa semina mbalimbali na taasisi, tena wametangaza kupitia mitandao mpaka na vipeperushi. Mashallah, hizi taasisi nao mashekhe wameondoa dhima yao kwa Mwenyezi Mungu, hawatoulizwa. Utaulizwa wewe hukuwathamini na wala hukuwaulizia, hukuwafuatilia. Manake mtu anaweza akafuatilia mchezaji amecheza wapi, alifunga magoli mangapi, na watu wanaweza kupoteza dakika 20 mpaka nusu saa wanaangalia ile CV ya yule mchezaji, vitu ambavyo havikusaidii duniani wala akhera. Unapoteza muda wako, unapoteza pumzi yako, unapoteza gharama ya mwili wako. Kwa Mwenyezi Mungu huna thamani. Yule bwana unayemwangalia yeye anaenjoy maisha yake, anapata life yake, analipwa mshahara mzuri, nyumba analipiwa, afya analipiwa, usafiri analipiwa, tiketi ya kwenda kwao na kurudi analipiwa, anaishi good life, hayatun tayyiba, rafahia, maisha mazuri. Wewe umebakia kushangilia tu, umebakia kushangilia tu kama kunguru ambao wanapofukuzwa pahala kwenye mifupa wanaondoka wanapiga kelele, wanapiga kelele, hakuna chochote walichopata. Waislamu badilikeni, Waislamu badilikeni, Waislamu badilikeni, mjitambue. Watafuteni mashekhe wenu popote pale mlipo. Mnapotangaziwa na mashekhe, njoni tusome jambo fulani, wafateni mashekhe, mwende mkamsome Allah na mumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo mtajua lengo la kuumbwa kwenu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema katika Quran, sikuwaumba majini na wanadamu kwamba majini wabakie kwa majini tu, wabakie wanadamu wabakie kwa wanadamu. Majini wameumbwa ili wafanye ibada, wanadamu wameumbwa ili wafanye ibada. Na hapo ndipo unapojua kwamba majini na wao kwa sababu ya ibada yao ya kumwabudu Allah, majini watakwenda peponi kwa sababu walimwabudu Allah. Jini hana sifa ya kuabudiwa katika Uislamu. Katika imani ya Kiislamu jini haabudiwi, mwenye kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana katika Quran Allah anasema nimeumba moto, nimeuandaa moto, moto huu nimeuandalia majini na wanadamu, wataingia katika moto. Kwa nini majini na wanadamu wataingia katika moto? Kwa sababu ya matendo yao mabaya. Lakini majini na wanadamu wataingia peponi kwa sababu ya matendo yao mema. Wapo majini ambao ni Waislamu, Waislamu khamsa salawati, wana haji ya uwezo wao, wanafunga Ramadhan, wanatoa zaka wanapofikia viwango, wanafanya ibada zote alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu majini na wao Qur'ani iliposhuka walisilimu. Lakini mwanadamu naye vile vile ataingia katika moto kwa matendo yake. Kwa hiyo tujitahidi kuyasoma yale ambayo yataifanya ibada yetu ya haji kuwa ni makbula kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni ibada iliyopokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ibada yako ikipokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, nazungumza haya na kubembeleza. Soma ibada yako ya haji, isome ibada yako ya haji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Utakapokwenda kuhiji bila kujua chochote huwezi kufanya. Ndipo pale unaona baadhi ya mahujaji wanakwenda, utamwona yeye kakaa tu, lakini hana kitu anachojua. Na inawezekana huko alikotoka, katoka nyumbani, amepewa muongozo wa ibada ya haji na mtu ambaye hajawahi kuhiji, na huyo anayempa muongozo naye amesikia kwa watu tu. Hapana, umekwenda na taasisi, wasikilize mashehe uliokwenda nao, wasikilize viongozi uliokwenda nao, hata yule dokta utakayekuwa naye katika taasisi yako, msikilize dokta wako, sababu ukiwa na afya nzuri ndipo unapoweza kuifanya ibada vizuri. Ukiwa na afya mbaya huwezi kuifanya ibada vizuri, kwa sababu lazima kwanza usikilize ushauri wa dokta. Mwambie dokta, mimi nina 1, 2, 3, Dokta uliye naye kwenye taasisi yako, kwenye kikundi chako cha haji, atakupa mwongozo wa afya na ufate mwongozo wake. Kwa mfano hivi sasa hija mwaka huu 2022, joto ni kali. Sawa, joto ni kali. Mimi naondoka nyumbani majira ya saa 4 kuja Africa TV2 majira ya saa 4 asubuhi, ambapo ni leo tarehe 12 mwezi huu wa 6. Sawa, joto lipo 37 Maka na Madina. 37 ni joto kali sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Kwa hiyo tuusome Uislamu, tuisome haji, tuisome haji, tuisome haji, tuweze kuelewa makosa mengi tunayafanya, lakini pia vile vile tuwe makini na mali zetu tunapokwenda haji, hasa tunapofika airport. Tutakwenda, tutawaeleza, tutawanasihi, tutaangalia ni wapi ambapo tunapofika airport tuwe makini, ili hata ibada zetu ziwe zina utulivu na akili zetu ziwe na utulivu. Kwa leo tuishie hapa mpaka tutakapokutana tena katika sehemu yetu ya tatu, baadhi ya makosa yanayofanywa na mahujaji katika maeneo mbalimbali katika sehemu ya ibada ya haji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.